Haleluya. Haleluya. Niombe tufunike macho yako tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa uaminifu wako Mungu na kwa namna unavyotupenda watoto wako. Umetupa neema tena tuje kwenye madhabahu yako siku ya leo. Bwana, tukiona tumeamka tunajua umeshughulika sana kwa ajili yetu, umepigana upande wetu, umetutetea Bwana, kwani adui yetu asingependa tuamke, lakini Bwana ni mkono wako unatuwezesha tuamke. Asante kwa kuwa watoto wako wako mahali hapa, nami naipandia madhabahu hii kwa kibali chako Bwana. Sema nasi asubuhi ya leo tena kile ulichowekeza kwa ajili ya kusema nasi, katika jina la Yesu naomba wote tuseme ameni. Paza sauti yako, sema ameni. Ndugu zangu, nimshukuru Mungu sana aliyetupa neema tena kuwepo asubuhi hii, na wasalimu katika jina la Yesu. Sijawasikia, na wasalimu katika jina la Yesu. Niombe tupungiane mikono kwa kusalimiana. Nishukuru Baba Mchungaji kwa nafasi hii kunipa kibali kuipandia madhabahu hii. Nishukuru sana, maana pasipo ruksa yako hatujaipandia madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, leo tena Mungu ametupa ujumbe mwingine mzuri ambao utaukumbuka siku zote. Naomba sema nitaukumbuka siku zote. Ongeza kusema nitaukumbuka siku zote. Kitabu kile cha Danieli, kitabu kile cha Danieli sura ile ya 3, kitabu hiki cha Danieli sura ile ya 3, tuanze mstari ule wa 10 na mstari ule wa 8, mstari ule wa 8, Danieli 3 mstari ule wa 8 mpaka hapo tutakapofika. Nisome maneno yasemayo: basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia, wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadneza, e mfalme, uishi milele. Wewe e mfalme, ulitoa amri kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke kuiabudu ile sanamu ya dhahabu, na kila mtu atakayeanguka na kila mtu asiyeanguka na kuiabudu atatupwa katika tanuru ya moto uwakao. Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadraka, Meshaki na Abednego, wala watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadraka, Meshaki na Abednego. Basi wakawaleta watu hawa mbele ya mfalme. Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, kuanguka kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema basi msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule? Nilikuwa nashangaa sana sentensi hii hapo. Naye anauliza swali, naye ni nani? Hilo ni swali. Naye ni nani? Tena najibu yeye mwenyewe, Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadneza, hatuna Ya kukujibu katika neno hili. Sikiliza majibu haya. Ee Nebukadreza, sio uishi milele tena. Ee Nebukadreza, hatuna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama sivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka, Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba. Naomba sema mara saba. Ongeza kusema mara saba. Kama utakumbuka jana nilikwambia shetani anakosea sana hesabu kuliko desturi yake ya kutiwa moto kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka, Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa na moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka, Meshaki na Abednego, na watu hao watatu Shadraka, Meshaki na Abednego wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Habari zinaendelea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Utaendelea kuongezea ile mistari. Haleluya. Sijawasikia. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka tumeanza na somo letu linasema habari ya imani. Haleluya. Sema imani. Jana tumeanza tunaona imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema imani inakaa katika mambo yasiyoonekana. Sema yasiyoonekana. Imani inakaa katika mambo yale yasiyoonekana. Kama una hela zinatosha kujengea nyumba, hapo usiseme nina imani ya kujenga nyumba, sema nina hela za kujengea nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Hapo una hela tayari za kununua bati, msauzi wa kujengea nyumba. Hela unaziona pale kabisa, ziko milioni kadhaa pale. Usiseme nina imani mwaka huu nitajenga nyumba. Sema nina hela tajenga nyumba. Imani inakaa mahali pale pasipoonekana kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tukaona ya kwamba imani ndiyo inayosafiri kutoka kwenye ulimwengu huu kwenda kwenye ulimwengu wa roho. Vitu vyetu viko kwenye ulimwengu wa roho. Kila kitu unachokihitaji kinatoka kwenye ulimwengu wa roho. Na ili ufike huko kuvichukua hivyo vitu lazima uwe na imani. Haleluya. Imani ndiyo inavyovivuta, inavileta kwenye ulimwengu huu. Nikashuhudia kidogo habari za wakati tulipokuwa hatujapata mtoto, namna imani ilivyotuwezesha kwenda kumchukua mtoto kwenye ulimwengu wa roho. Hata leo anaendelea kuwepo kwenye ulimwengu huu, namshukuru Mungu, ni mtumishi wa Mungu. Na hajanipa huyo Mungu tu, na wengine amenipa. Haleluya, haleluya. Lakini leo nikuletee, tusonge mbele kidogo, nikuletee ujumbe ambao nimeupa kichwa kizuri sana na nimekipenda mwenyewe. Nimekuletea habari inayosema imani ni mgomo. Bwana Yesu asifiwe. Sema imani ni mgomo.
Imani ni mgomo.
Sema imani ni mgomo.
Imani ni mgomo.
Haleluya, haleluya. Jana nilikuonyesha kidogo, nikakushuhudia ya kwamba nilikutana Nikamkuta naomba maombi, anasema hivi: shetani, shetani, hakuna wengine shetani, ni mimi tu, unaniangalia mimi tu. Nikasema shetani hawezi kukuelewa. Tunapofika pointi ya kukutana na shetani, tuna change na sura, tunakunja na uso, maana yule ni adui yetu mpaka nyumbani mwake. Ukimkuta shetani popote, piga, huyo ni adui yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna mahakama itakayokushtaki kwamba hivi kwa nini ulikuwa unampiga shetani. Hakuna mahakama hiyo duniani hapa na mbinguni. Ni adui yetu wa halali. Haleluya, haleluya. Biblia hapa tunasoma hawa vijana na wapenda. Bwana Yesu asifiwe. Sema imani ni mgomo. Imani ni mgomo. Hawa vijana walikuwa kwenye utawala wa mfalme anaitwa Nebukadneza, wanaitwa Shadraka, Meshaki na Abednego, vijana watatu. Sema vijana watatu. Haleluya. Vijana watatu. Jana nimeanza kwa kusema hakuna somo linamshinda shetani kama somo la hesabu. Tazama hapa anachokifanya, amekamata vijana wangapi? Shadraka, Meshaki na Abednego. Na Mungu tunayemwabudu ni Mungu utatu. Maana yake amekamilisha Mungu mzima mzima. Ni nini kitatokea sasa kama amemkamata Mungu mzima mzima? Haleluya! Lazima jambo litatokea. Amekosea hesabu tayari, ameshika mpira karibu na goli, penalty 99% goli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Amewakamata vijana watatu, maana yake amebeba Mungu mzima mzima. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Amemkamilisha Mungu mzima mzima. Alafu pale mbele tena anasema wakaichochea tanuru ya moto mara saba. Unaleta saba tena mbele za Mungu. Unaifahamu saba? Aliumba kwa siku sita, siku ya saba akafanya nini? Hujanisikia. Akaumba kwa siku sita, siku ya saba alifanya nini? Akapumzika, akastarehe. Ona sasa shetani analeta tena saba kwa Mungu. Wakaichochea tanuru mara ngapi? Maana yake waweke tanuru iwe ya kupumzika, kina Shadraka wakifika mule. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Anaandaa kupumzika tena yeye mwenyewe. Amemkamata Mungu mzima mzima, alafu anamwandalia siku ya saba tena mara ya saba akapumzike kama alivyopumzika alivyokuwa naumba. Bwana Yesu asifiwe. Hesabu nakwambia, shetani atakosea hesabu kwa mambo yako na maisha yako, atakosea hesabu na kitampata cha kumpata. Bwana Yesu asifiwe. Shikilia imani ya kumwamini Bwana Yesu. Mungu atapigana, utashangaa kwenye maisha yako. Na hivi ninavyosema, Mungu atakupigania kwenye maisha yako. Iwe kwenye biashara yako Mungu atapigana. Iwe kwenye ndoa yako Mungu atapigana. Usitetereke na imani, wala usihangaike. Yupo Mungu aliye hai kupigana kwa ajili yako. Na mshukuru Mungu, nilipokuwa nasoma ujumbe huu ni umenitia nguvu. Imani ya mgomo. Leo nakuambukiza imani ya mgomo. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono wako, sema imani ya mgomo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo amewakamata hawa vijana, nafupisha ujumbe huu ili tuende vizuri na muda wetu. Wamewakamata, maana imesimamisha sanamu katika nchi ya Nebukadneza, watu wote waisujudie. Ni ujumbe ambao unaufahamu sana na ukatisha katisha ili tufike pale mwishoni patamu. Bwana Yesu asifiwe. Wamewakamata, wamesimamisha sanamu, watu wote waisujudie. Wamesimamisha ile sanamu, ngoma zinapigwa, filimbi zinapigwa, ili tayari watu wote kuanguka. Ngoma zikapigwa, vinanda vikapigwa, zumari zikapigwa. Amri kitoka, amri ya mtawala, amri sio mchezo, mamlaka sio mchezo. Watu wote wakainama, ngoma zinapigwa, ndingi ndingi ndingi, vinanda Mfalme, uishi milele mfalme, uishi milele mfalme. Lakini Shadraka, Meshaki na Abednego wakasema hatuna Mungu mwingine, yuko mmoja tu aliyeziumba mbingu na nchi, ndiye tunayetakiwa kumsujudia. Hatutaangukia kitu kisicho na uhai, hatutaangukia kitu kisichosikia. Tunamwangukia Mungu aliye hai, tunamtumikia Jehova aliye hai, na yeye ndiye aliyetuweka kwenye mamlaka. Tutamwangukia hiyo. Wakati watu wote wamesujudu, napiga picha kwenye ulimwengu wa roho na waona Shadraka na Meshaki na Abednego wanasema hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wetu. Wanasujudu juu mbele ya Mungu aliye hai. Wamegoma, wamegoma, wamegoma. Imani ni mgomo. Bwana Yesu asifiwe. Paza sauti yako, sema imani ni mgomo. Haleluya, haleluya. Nataka kujua kilichotokea. Jina la Bwana libarikiwe. Wakaenda wenye kiherehere kuchogelea mbele ya mfalme, wakaona wamepata nadiri, watapandishwa na vyeo, wakakimbia. E mfalme, we mfalme, uliweka amri, ukuweka amri. Akasema niliweka sana kwamba watu waisujudie sanamu. Ndiyo, katika ufalme wako huu kwenye wilaya ya Babeli wapo watu watatu, Wayahudi watatu wamegoma amri yako. Mfalme akasema kwenye ufalme wangu mimi, kwenye utawala wangu mimi, mtu agome? Anasema kawaleteni haraka. Wakakimbia watu kwenda kuwafuata kina Shadraka, Meshaki na Abednego, wakawakamata. Kumbuka sasa akina Shadraka, Meshaki na Abednego wakati huo ni wanadamu, wamezaliwa na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwepo akina shangazi, walikuwepo akina mama mdogo, walikuwepo akina kaka, wanaona wanawakamata, wakawa wanawakimbia. Shadraka, Meshaki, Abednego, iacheni imani hiyo, mnaenda kufa, mnaenda kufa nyewe ndugu zetu, we kaka, we mdogo wangu. Wakasema mtu ache, kama ni kufa na tufe, tunakwenda kwa Yehova aliye hai, tunaenda kwa Mungu wetu, mtu ache, mtu ache. Wakawakokota, wakawakokota, wakaenda nao mbele ya mfalme. Mfalme amejaa ghadhabu, amejaa ghadhabu, anawauliza Shadraka, Meshaki na Abednego, hakumkusikia amri? Hamkusikia amri niliyoiweka? Wakasema tulisikia sana, ilikuwa ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa wa kwanza kuisikia. Kwa nini hamkuisujudia? Labda mlisahau. Wakasema hatukusahau. Haleluya. Hatutasujudia kisicho na uhai, tuna Mungu mmoja tu aliyeziumba mbingu na nchi. Akawauliza, ni nani atakayewaokoa na mkono wangu nitakapowatupa katika tanuru? Ni Mungu yupi atakayewaokoa? Wakasema hatuna haja, e mfalme, wa kukujibu katika hii. Unasikia katika mstari ule wa 16 ule unanifurahisha mahali pale, anasema e mfalme, hatuna haja kukujibu katika hii. Eti umeitwa na mamlaka leo hii, mamlaka ya Samia, mamlaka ya mkuu wa nchi, unajibu majibu ya namna hii, unasema hamna haja, hatuna haja, hatuna haja. Ni dharau iliyoje, ni dharau iliyoje iliyozidi mbele ya mkuu unajibu majibu haya. Sikiliza majibu haya wanayojibu hapa Shadraka, Meshaki na Abednego, wanajibu majibu haya ambayo kwa kweli ni majibu ya ajabu. Anasema ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, e Nebukadneza. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni kanuni, unapoanza kumjibu mfalme lazima uanze na neno uishi milele mfalme. Lakini hapa wanasema e Nebukadneza, maana yake wewe sio mfalme tena, hapa wewe ni Nebukadneza tu. Alafu wanasema hatuna haja kukujibu katika hili, hatuna haja. Huu ni mgomo wa ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nasema ukate imani inayomgomea shetani uso kwa uso, uso kwa uso. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Moja. Wakawabeba akina Shadraka, Meshaki na Abednego, wanawapeleka kwenye tanuru, wanawapeleka kwenye tanuru. Watu wanalia, kina shangazi wanalia, we Shadraka, we Meshaki, munaenda kufa. Meshaki, munaenda kufa. Mungu anakuja pale saa ile ambayo watu wamehesabu kwamba sasa wewe umekufa, ndipo Mungu anapokuja, ndipo Mungu anapokuja kukuokoa. Saa ya mwisho, usikate tamaa. Haleluya! Mungu anafanana na nini? Mungu anafanana na wapiga mbio. Wapiga mbio tunapokimbia, wale wanaoshindana kupiga mbio, kukimbia, kamba inakuwa pale mwishoni na kombe la ushindi linakuwa pale mwishoni. Safari ya imani ndivyo ilivyo, pale mwishoni. Usianguke njiani, usianguke kabla hujakuse kamba, thawabu iko pale mwishoni. Usikate tamaa ukasema majaribu haya nimetembea nayo muda mrefu sana sana, miaka mingi, bado hujagusa kamba. Songa mbele, songa mbele, uguse kamba, songa mbele, uguse kamba, na ushindi wako uko pale na thawabu iko pale. Haleluya! Piga makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Haleluya! Sikiliza, na hapa tulipo, kila mmoja na jaribu lake, kila mmoja na jaribu lake, kila mmoja na jaribu lake, na kila jaribu lina kipimo chake. Wengine majaribu yao kipimo kifupi, wengine kipimo cha kati, wengine kipimo kikubwa. Kila mmoja na jaribu lake. Na kwa nini kila mmoja na jaribu lake? Kila mmoja na imani yake, kila mmoja nayo imani yake. Imani yako ulionayo na jaribu lako litakuwa hivyo hivyo. Ukisema nimeanguka kwa sababu jaribu lilikuwa kubwa sana, hapana. Biblia inasema Mungu ni mwaminifu, hutupa majaribu yanayolingana na imani zetu, huyaruhusu yanayolingana na imani zetu. Bwana Yesu asifiwe. Pale mwishoni lazima Mungu aonekane. Unamsubiri Mungu katika lipi? Ataonekana. Haleluya! Piga makofi na vigelegele kama tuko pamoja. Ataonekana, yuko Mungu. Biblia inasema walipokuwa wanakwenda, inanifurahisha Biblia inasema walipokuwa wanakwenda kuwatupa wale mashujaa wamewabeba Shadraka, Meshaki na Abednego. Sikiliza, Biblia inasema walipokaribia kwenye tanuru, waliposogea ile tanuru, na moto wa ukali wa ile moto wa ule moto ulitoka ndani ya tanuru unawaacha kina Shadraka, Meshaki na Abednego, ulienda kuwadaka wale mashujaa waliokwenda kuwatupa, ulio ukawateketeza, ukawawasha, ukawaunguza, ukawamaliza. Lakini akina Shadraka, Meshaki na Abednego, moto ukawa wao, moto ukawaofwa, moto ukasema karibuni watoto wa Baba, njoni humu ndani. Nataka niseme adui zako wataangamia mbele ya macho yako, watatumbukia kwenye mashimo mbele ya macho yako. Mashimo walioyachimba watatumbukia wenyewe, mitego walioitega watatunaswa wenyewe, moto walioandaa watateketezwa wenyewe. Na kwa asubuhi hii naamuru yale yote waliokutegea yawarudie wenyewe, yawarudie wenyewe, mashimo walioyachimba watumbukie wenyewe. Haleluya! Nakumbuka mwaka mmoja nilikuwa naugua pale Mbalizi, kabla sijaja Iwambi, nilikuwa naumwa, nilikuwa naumwa, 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 naumwa. Mtu mmoja aliposikia naumwa akatoka pale tarafani akaanza kutangaza. Alienda kutangaza sokoni, anasema nasikia mtumishi anaumwa, mtumishi anaumwa, anaumwa na ugonjwa huu anaoumwa, acha kabisa, kama atapona nawaambia kama atapona anakata na shingo yake. Utafikiri ndiye aliyeweka uzima wako, utafikiri ndiye aliye na mamlaka na uzima wako. Uzima wa mtu anao Jehova mwenyewe, uzima wa mtu ameshika Mungu mwenyewe, amekamata Mungu mwenyewe. Akaapa akasema kama tapona, kama tapona, kama tapona, kaapa, kaapa. Lakini ninavyosema saa hizi niko Iyunga. Bwana Yesu asifiwe. Niko Iyunga kwenye Morning Glory. Bwana Yesu asifiwe. Ninavyohubiri hivi, kaburi lake limeota nyasi, alishakufa siku nyingi, wala hayupo, wala hayupo. Mimi Mungu alinitunza, sikuwa wakufa, kumbe ilikuwa mbele yangu kuna Morning Glory Iyunga, lazima niifikie. Mungu ameiweka, Mchungaji Mwamahonje atanipanga. Ninakufanya kwa mfano hii ibada ya Morning Glory wiki hii, nani Nasema mbona watumishi ni wengi tu? Hii haikuwa ya wengi, ilikuwa ya mimi. Ndio maana mchungaji akaangaza Mbeya hii watumishi wote wote akawaona, akawaona. Kaenda Uyole kule Isaka, wote kwa wamejaa watumishi wengi tu. Kaenda Mbalizi, bila kamwonyesha mti Shitindi ni wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na wiki hii naomba upako wa imani ya mgomo ukukalie. Imani ya mgomo ikukalie. Adui zako watateketea, adui zako wataangamia. Tunalo jina la Jehova aliye hai, tunalo jina la asiyebadilika, tunaye jina la mwanaume. Haleluya. Nampenda huyu mwanaume. Wanaohangaika na maji ya mitume, hangaikeni wenzetu. Sisi tumemkuta mwanaume, tumemkuta Simba kabila ya Yuda. Huyu mwanaume nimemuona tangu ujana wangu, leo naitwa babu. Nimemuona mwanaume huyu, nimemuona, nimemuona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tumelibeba jina lake original, lisiyochakachuliwa, lisiyochanganywa na maji wala chumvi, lisiyochanganywa na leso. Tumelichukua jina lake kamili lililo lenyewe original, tunatembea nalo. Wanapotembea na makopo ya maji, tunatembea na jina la Yesu. Wanapotembea na chumvi, tunatembea na jina la Yesu. Wanapotembea na maji ya upako, tunatembea na jina la Yesu. Haleluya. Dukani pangu tukawa tumepanga jirani na binti mmoja, tumepanga jirani, mlango huu wa kwangu, huu wa mwenzangu. Yule binti anatembea na maji ya upako wa mitume, kuja na kopo lile la lita 1.5, asubuhi anafagia, anafagia, anaanza kumwaga, anaanza kumwaga, anaanza kumwaga, anaanza kumwaga, uganga wa kienyeji. Bwana Yesu asifiwe. Mwaga na mwaga na mwaga, nikakuta na mwaga, nikamwambia wewe uangalie maji yako yao yanaangalia mpaka mpaka, siache yanavuka huko, yao yanaangalia mpaka. Sawa baba, sawa sawa. Anatupa, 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 alafu kitupa kitupa. Maisha ya roho ya kiroho ni ovyo kabisa, hana mpango nao na Mungu hana mpango, ila anategemea maji ya nabii, anategemea maji ya mtume. Anamwaga kimwaga kimwaga, anafungua duka na liacha, anaenda kunywa pombe kilabuni. Anakunywa, anakunywa, analewa, analewa, alafu akilewa vijana wanakuja wanajaa mule dukani, amelewa sasa, haoni chochote, hela hana mpango, hawezi kulinda. Vienyeji vijana wanachukua vienyeji kwenye mashelfu, wanatumbukiza kwenye makoti, wanaondoka, wana soda wanaondoka navyo, ila amemwaga maji asubuhi. Duka linaibiwa, amelewa kabisa, yuko chaka chaka. Duka siku mbili yamebaki mashelfu, maana hela alikuwa anapata msaada kwa kaka yake. Siku mbili mashelfu yako tupu. Utasikia hapa wachawi sana hapa, wachawi sana hapa, pana wachawi hapa, tutaonana. Maji hayajashughulika na wachawi, hayajashughulika maji. Kuna nini? Bwana Yesu asifiwe. Tunalitegemea jina la Yesu aliye hai. Tunamtegemea huyu mwanaume, tumemuona, tumemuona huyu mwanaume kwenye umri huu, vijana wangu tumemuona. Niliokoka kama ninyi vijana wangu, mpaka leo naitwa babu. Nimemuona Mungu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Oh, tumemuona ametupa watoto, ametupa watoto wetu wasome. Kumbuka wakati ule nimeokoka kule kwetu kijijini, wakasema eti ameokoka. Yaani haendi hata kwa waganga wa kienyeji, haendi hata kwa waganga wa kienyeji. Tutaona atakapozaa watoto, tutaona atakapozaa watoto, tutaona, tutaona. Watoto wanasumbua, watoto wanasumbua. Mungu akanipa watoto, wale watoto hawajaonja mzizi wa mganga wa kienyeji wala mbosio ya mganga wa kienyeji. Ni jina la Yesu, ni msalabani, tunaenda msalabani. Haleluya! Sikiliza nikumalizie ujumbe huu. Wakawatupa, walipowatupa waliingia mule kwenye moto, Shadraka, Meshaki na Abednego. Biblia inasema waliwatupa wangapi? Lakini baadaye wakaonekana wangapi? Roho Mtakatifu akawa ananifundisha, kumbe walipoingia mule walianza kuimba Wanakwaya tupo hapa, wanakwaya tuko hapa. Unasema walianza kuimba kwaya, umesoma mstari gani? Mimi ni mwalimu wa kwaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Waliimba kwaya, walikuwa watu watatu wangapi wametupwa? Watatu. Watu wanaonekana wangapi? Na sauti ziko ngapi kwenye kwaya? Ziko ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe walipoingia mule, Mungu alikuwa pamoja nao kwenye ule mgomo wa kusujudia ile sanamu. Mungu akajitokeza kwenye ule mgomo. Na mimi nasema utakapomgomea shetani, Mungu hatakuacha, atashuka akutetee. Bwana Yesu asifiwe. Hata uangalie ule mgomo uliogoma, hata kuacha peke yako, lazima ashuke tu, lazima jitukuze mahali pale, lazima jivunie. Wakaingia mule, wakaimba Shadraka, kumbe ilikuwa sauti ya kwanza, Meshaki sauti ya pili, Abednego sauti ya ngapi? Ya tatu. Lakini bezi ikawa haipo, ikawa bezi haipo. Shadraka akaimba, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Meshaki, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Abednego, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe. Mungu akasikia ile sauti, zile sauti zinaimba ndani ya tanuru la moto, lakini bezi imekosekana. Akamwambia malaika, shuka pale kwenye tanuru mara moja, ukaimbe bezi mahali pale. Nenda ukaimbe bezi mahali pale. Walipokuwa wanaimba wewe ni Mungu, wakasikia huku nyuma, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Wakaimba, wakaimba usiku kucha, wakaimba usiku kucha, wimbo ukanoga, wimbo ukanoga mpaka asubuhi. Hata nguo zao hazijaonja moshi, hazijaonja moshi. Bwana Yesu asifiwe. Wakaimba, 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 wakaimba. Nafikiri walikuwa wanafika mahali wananena na kwa lugha, Aisha tarani ekorobosa ikodorobosa rabasi inamoisika ikorobosa rapa inomomomomo ikakakarabasika. Mungu anatutetea ndani ya hatari. Mungu anatutetea, lazima ashuke kututetea. Wakaimba, wakaimba, wenye kelele wakaenda wakachungulia, wakaona watu wangapi? Tuliwatupa wangapi? Wale tena wenye kiherehere, si unawajua wenye kiherehere ndio waliochongelea tena, ndio wanakwenda kutoa taarifa. Wale ndio kazi ya wenye kiherehere, wanafanya kazi zote mbili. Wakarudi tena kwa mfalme, sepetu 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 sepetu. Mfalme, tuliwatupa wangapi? Tuliwatupa wangapi? Mfalme, tuliwatupa wangapi? Anasema semeni jamani, semeni, mbona mnaniuliza swali? Si walikuwa watatu? Wako wanne sasa, wako wanne sasa, wako wanne, wako wanne. Mfalme anachanganyikiwa, twende tukaangalie. Anakiacha kiti, twende tukaangalie. Wakaenda mule wakawaona wale wanaume wako na mtu mwingine ambaye hajulikani, ambaye hajulikani. Biblia inasema na sura ya miungu. Wakaimba, wakaimba, mfalme akasema, Shadraka, Meshaki na Abednego, tokeni ndani ya tanuru, tokeni ndani ya tanuru. Hayo nayosema sasa sio hayajaandikwa pale, ila ni Roho Mtakatifu ananiambia. Aliposema njoni, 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 tokeni, wakasema ngoja tumalizie beti la tatu, bado hatujamaliza. Ngoja, ngoja, ngoja tumalize. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Subiri na beti hili mfalme ni refu sana, mtuvumilie hapo hapo, msubirie tulimalize. Ngoja tulimalize kwanza. Wimbo huu na beti na korasi yake ni ndefu sana, tusubirini hapo. Haleluya. Mungu atakutetea mbele ya maadui zako. Mungu atakutetea na wanadamu wote wataona imani yako, watamuona Mungu wako, watamuona Mungu wako. Imani ya mgomo. Haleluya, haleluya, haleluya. Piga makofi na vigelegele kwa mtu mmoja mmoja. Sema mamlaka ina nguvu. Sasa Biblia inasema tumepewa mamlaka ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mamlaka unaifahamu, mamlaka ina nguvu. Siku moja nilijifunza. Sasa sisi wahubiri kila Ya rohoni. Siku moja nilikuwa karibu na barabara ya lami, nilikuwa naangalia. Nilipokuwa natazama mbele yangu kulikuwa na binti mmoja, mdada mmoja, alikuwa amevaa nguo nyeupe, shati ni nyeupe, ina mikono mifupi. Halafu alivaa na sketi ni nyeusi, nyeusi si nyeusi, bluu si bluu, kote kote inakula. Chini alikuwa amevaa viatu vyeusi na soksi nyeusi, kichwani alikuwa amevaa kofia. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa vizuri? Tuko pamoja? Haleluya, haleluya. Akafanya nini? Nikaona kuna mgari mmoja mkontena unakuja. Unakuja. Ulikuwa na spidi sana ule mgari mkontena. Umefunga na tela nyuma. Una spidi sana. Nikaona yule mdada hajali hata kwenye ndonya, mwembamba kama Shitindi, mwembamba. Mgari unapokuja, sisi wa Malila tuwaoga wa magari, tunakimbia. Gari likija nakimbia na kuangalia kule lipite. Lakini yule mdada ndio kwanza nikaona huyo anaenda katikati ya barabara, anaenda katikati. Mgari unakuja, yeye anaenda katikati ya barabara. Alipoenda katikati ya barabara anafanya nini? Nikaona ameinua kamkono kake akafanya hivi. Akafanya hivi. Ule mgari ulipoona kale kamkono, nikasikia umeanza kupiga chafya. Kamefanya hivi. Unapunguza mwendo. Haleluya, haleluya. Haleluya. Naomba weka mkono wako, sema za hapa. Ongeza kusema za hapa. Sema za hapa. Haleluya, haleluya. Nikaona mgari ule unapunguza mwendo, unapunguza mwendo, spidi yote uliyokuwa nayo unapunguza, unapunguza, unapunguza. Kalipokuwa kameweka hapa, kakafanya. Haleluya, haleluya. Nikaona ule mgari unafuata kamkono kake huo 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 huo, kakafanya. Ule mgari ukafanya, ukapumua pale. Mule ndani alikuwa anashuka dereva mmoja mnene kuchanganya kina Shitindi watatu. Mnene, kitabu kiko pale. Lakini kalikofanya hivi mkono hata kwenye ndonya hakajali. Anashuka yule dereva ameweka mikono nyuma, anakaendea, anakaendea. Yaliyoendelea pale sikujua, hayo ni ya kwao. Bwana Yesu asifiwe. Nikajifunza habari za mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Sema mamlaka. Kule nilipokasogelea kale kamdada kenye kofia hapa, nikakuta pana maandishi yameandikwa yanasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kumbe kalipokuwa kanainua mkono hivi, kalikuwa kanasema gonga Jamhuri ya Muungano ujionee. Yule dereva alikuwa akaangalia kenyewe, alikuwa anaiangalia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Alikuwa akaangalia hivyo. Nikajifunza, nataka nikwambie umepewa mamlaka. Umepewa mamlaka.
Na magari ya kifahari yanatembea humo, wale waliondo, wale waliondo, tuwai tuwai tuwai, tiketi zimebaki chache, zimebaki chache, twende twende, 170,000 kwenda Loliondo, wai wai wai. Ndio muda ule nilikuwa naumwa, mama mmoja akakutana na mke wangu sokoni, akasema, we hujasikia Loliondo, unataka mume wako afe? Unataka nenda naye Loliondo, hata kama hana hela, kopa popote, watu wanamfahamu mume wako anafanya sana kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli kwa kazi niko imara. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Akasema nenda kopa, nenda Loliondo. Mke wangu akamwambia, oh, unapokunywa kikombe cha babu Loliondo, tunakunywa damu ya Yesu msalabani. Hayendi mtu Loliondo, tunaye Jehova aliye hai. Haleluya, haleluya. Naomba beba imani ya mgomo. Bwana Yesu asifiwe. Na haya mafundisho ninayokufundisha ni mafundisho ya kusimama wewe mwenyewe bila kutegemea watu wa kuombea. Hii ndiyo imani tunayofundisha. Haya ndiyo maombi tunayoyataka. Haya ndiyo maombi tulipoanzisha ibada hizi za Morning Glory. Tunataka uwe na maombi ya kuomba mwenyewe mpaka shetani ananyosha. Anajichokoza. Unasimama kwa miguu yako. Na haya mahubiri na mafundisho haya, kuna watu wana vibanda vioski vya kuchukulia hela za watu, hawayapendi mafundisho haya, maana yanazuia watu wasiende. Na hapa nazuia, hakuna cha mtume, hakuna cha nabii. Tuna nabii anaitwa Yesu wa Nazareti. Kitaeleweka hapa, kitaeleweka hapa. Na Ijumaa hapa tunapomaliza wiki hii tena tuna upako mwingine, kitaeleweka hapa. Tutaomba Mungu hapa, tutaomba Mungu hapa. Kuna jambo limefanyika kama tanuru, kuna jambo limefanyika kwenye maisha yako kama tanuru. Tutaliitia jina la Bwana, tutaliitia jina la Bwana. Ni lazima utoke. Beba imani ya kufunguliwa. Kijana umesoma, unasubiri kazi. Oh, Mungu anafanya, Mungu anatenda. Vijana wangu, mtumikieni Bwana. Wengine mmesoma hapa, mtumikieni Bwana. Nimemwona Mungu, nina watoto kama sita, nimemwona Bwana, na Mungu amenipa neema ya kuwasomesha, wamesoma. Bwana amewapa fursa, Bwana amewapa fursa. Mmoja alikuwa amebakia sasa, mmoja alimaliza 79, 2018 digrii yake, alikuwa hana mahali pa kujishikiza. Mwaka huu Bwana amejibu, Bwana amefanya, Bwana amefanya. Nimemuona Mungu, haleluya! Mungu ametuinua, Mungu ametukumbuka. Ngoja nikumalizie na ushuhuda huu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa ajabu sana. Anasema nitakuketisha na wakuu. Umelisoma lile neno, nalikumbuka mwenzenu mwaka huu hivi ninavyohubiri hii wiki hii, Mungu ameniketisha na wakuu. Bwana Yesu asifiwe. Tuna binti yetu mmoja yuko chuo kimoja pale Dodoma, anafanya kazi mahali pale kwenye chuo kimoja pale, kimojawapo chuo kikuu pale Dodoma anafanya yeye. Ni miaka 4 sasa alianza kunishirikisha, baba, naomba uniombee, naenda kwenye michezo, naenda kwenye michezo. Unacheza mchezo gani? Anacheza mchezo wa ajabu ajabu, anacheza bao la Nyerere. Mnalifahamu bao la Nyerere? Anacheza lile bao la Nyerere mdada, lile la kete lile ndio analocheza. Wamemchukua aende kuwakilisha kwenye michezo, akaenda huko akashika namba ya pili Tanzania, bao la kete. Mwaka mwingine akashika namba ya tatu. Mwaka jana akashika namba ya 4. Mwaka huu wako pale Arusha Mei Mosi. Baba niombee na kwenda Arusha, uniombee na mimi naomba. Bwana Yesu asifiwe. Naomba, maana ndani yake mna fursa, mnakuta na imethibitishwa. Kwa hiyo sikosi kuomba. Hujanielewa bado. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujanielewa utakuwa unauliza. Mahali ambapo inathibitishwa utaacha kuomba. Inathibitishwa. Tunaomba. Bwana Yesu asifiwe. Na mwaka huu baba naomba uniombee. Tunaenda tukaomba tukaomba tukaomba. Siku ya Alhamisi, leo baba ndio naingia ulingoni, naomba uniombee. Shida ni mkubwa sana. Nikaomba nikaomba nikaomba. Jioni, baba Mungu wako mtumishi wa Bwana, baba yangu mtumishi wa Bwana, nimekutana na waliokwenda kwa waganga wa kienyeji, lakini mimi mtoto wa mtumishi.
Inakosa kuthibitishwa hapo. Bingwa Jumatatu baba, Jumatano baba, Mei Mosi, usikae mbele na skrini, usikae mbele na skrini, usikae mbali, usikae mbali, kaa karibu, utaniona ninaposalimiana na mheshimiwa. Mheshimiwa, nakabidhiwa kombe la bingwa kwa ajili ya bao la kete, nakabidhiwa kombe la yaani eti jina langu Mei Mosi mwaka huu linaenda kutajwa mbele ya rais. Jina langu mimi unaielewa na hapa seremala, mtoto wa Maria huko hajasoma, hana darasa, hana utajiri wowote, ila ni mtumishi wa Bwana. Ni mtumishi wa Bwana. Mungu anakwenda kulitaja jina langu mbele ya Mama Samia Suluhu Hassan, anashikana na mkono wangu wa mtoto wangu, anashikana na mtoto wangu pale mkono, kama ameshikana na mkono wa mtoto wangu, hajashikana na mimi. Tarehe 1 mnashikana na mheshimiwa mkuu wa nchi mwenzenu. Mungu ameniinua. Haleluya, haleluya. Mungu ametuinua, Mungu amenipa surprise. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuinua. Naposema nitakuketisha na wakuu, haijalishi kumbe mimi ni shikisi gani, anapitia njia gani ili mimi amepitia kwenye bao la kete eti nikae na wakuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa ajabu, sema Mungu wa ajabu. Ongeza kusema Mungu wa ajabu. Piga makofi na vigelegele. Tuko pamoja. Vijana wangu mnaomba kazi, vijana wangu mmesoma, mnaomba fursa za kazi, Mungu awape. Mungu ameandaa fursa, endeleeni kumtumikia na kumtegemea. Mungu ameandaa fursa, na mimi nataka niwape mkono. Mungu ameandaa fursa, Mungu ameandaa fursa. Pokea, pokea. Mungu ameandalia fursa. Mungu atafungua milango, Mungu atafungua milango, Mungu atafungua milango, Mungu atafungua milango. Haleluya, haleluya. Mungu atafungua milango, Mungu atatenda. Kuna mahali pamefungwa, Mungu atafungua mlango. Kuna mahali utegemei, Mungu atafungua mlango. Haleluya. Wastahili, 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 sema wastahili Bwana, wastahili, Bwana, wastahili, wastahili, wastahili Bwana. Mbinguni wanasema wastahili. Hebu inua mikono yako, inua mikono yako. Wastahili, wastahili, wastahili Bwana, Wa imani ya mgomo ya kina Shadraka, Meshaki na Abednego.
Imani ya mgongo Shadraka, Meshaki na Abednego.
E Bwana, wako maadui zangu wamejipanga, wanataka wanimeze, watamezwa wenyewe.
Ee Bwana, wako maadui wamejipanga, wanataka wanimeze, watamezwa wenyewe, wamechimba mashimo, watachimbukia wenyewe, wametega mitego, utawanasa kwa jina la Yesu.
Wamechimba mashimo, watatumbukia wenyewe. Wametega mitego, itawanasa wenyewe. Kwa jina la Yesu, mimi ni imara, mimi ni imara, imani yangu ni imara, haitatetereka, haitatetereka.
Mimi ni imara, mimi ni imara, imani yangu ni imara, haitatetereka, haitatetereka.
Najitia ujasiri tangu sasa, tangu sasa naimarisha imani yangu kwa jina la Yesu, sitatetereka mpaka nikutane na Mungu.
Najitia ujasiri tangu sasa, tangu sasa naimarisha kwa jina la Yesu, sitatetereka mpaka nikutane, nitasimama hata katikati ya moto.
Nitasimama hata katikati ya moto. Bwana nitie nguvu, Bwana uwe pamoja nami kwa jina la Yesu.
Bwana nitie Bwana kwa jina la Yesu, nitaona ukinigusa, ukinitetea.
Nitaona mkono wako ukinivusha, ukinitetea. Nataka e Bwana, nataka e Bwana kuona navuka, kuona navuka.
Nataka nataka kuona Bwana.
Neno lako linasema Zaburi ile ya 105 mstari wa 4 unasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote.
Neno lako linasema Zaburi ya 105 mstari wa 4 unasema, takeni na nguvu zake, utafuteni uso siku zote, na kutazama na Zaburi ile ya 120 mtumishi wako anasema, nitayainua macho nitazame milima, msaada wangu utatoka msaada katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi, na kutazama uliyozifanya mbingu na nchi, na kutazama uliyozifanya mbingu na nchi.
Na kutazama Bwana. Na Zaburi ile ya 121 mtumishi wako anasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu ni katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Na kutazama uliyezifanya mbingu na nchi, na kutazama uliyezifanya mbingu na nchi. Omba, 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 mwambie Bwana kutie nguvu katika imani hii. Mwambie Bwana nitie nguvu, nipe imani yenye uhai, nipe imani yenye uhai, nipe imani yenye mgomo, nipe imani niimarishe, niwezeshe Bwana kutotetereka, nitie nguvu Bwana, niwezeshe Mungu aliye hai katika jina la Yesu. E Mungu, naomba neema yako, nguvu yako, ule moto, ile nguvu, ile imani iliyotembea na kina Shadraka, Meshaki na Abednego, tunaitaka Bwana, tunaitaka maradufu, tunaitaka maradufu, tunaitaka maradufu. Yako mambo tutakutana nayo, tunaitaka imani ile, tunaomba imani ile. Wanafunzi wako Yesu akasema, Bwana tuongezee imani, Bwana tuongezee imani, Bwana tuongezee imani katika jina la Yesu. Achilia nguvu yako itembee mahali hapa. Wako watu wanatembea kwenye maisha ya moto, wanatembea kwenye majaribu yanayofanyika kwenye moto, wanafanyika kwenye tanuru. Nguvu yako iwaponye, nguvu yako iwaondoe kwenye moto, nguvu yako iwatetee kwenye moto, nguvu yako iwatetee kwenye moto, nguvu yako iwatetee kwenye tanuru katika jina la Yesu. Achilia nguvu yako iwaponye watu hawa kwa jina la Yesu. Nguvu zako Bwana ziambatane pamoja nao kwa jina la Yesu. Hakuna cha udhaifu, hakuna cha unyonge, hakuna cha unyonge, hakuna cha udhaifu. Nguvu zako ziwafunike watu hawa, nguvu yako iwafunike watu hawa katika jina la Yesu. Wengine wako kwenye tanuru ya magonjwa, wengine wako kwenye tanuru ya ndoa, wengine wako kwenye tanuru ya watoto, wengine wako kwenye tanuru. Mungu shuka uwe pamoja nao, watetee, wavuke kwenye tanuru, wavuke kwenye tanuru, wavuke kwenye tanuru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Wala moto hautanigharikisha, wala maji hayatanifarikisha. Navuka e Bwana, navuka Yesu, navuka Mfalme, navuka mtetezi wangu, navuka kimbilio, navuka msaada wa karibu Bwana. Wewe ni Mungu tena. Tembea Bwana sasa, angusha watesi wetu, angusha.
Nilimwambia aje asubuhi na mgonjwa amefika, naomba uje naye. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe Yesu, ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Yamkini kuna mwingine bado na wewe afya yako haiko salama, unaweza ukasogea mbele tuombe kwa ajili yako pia. Kama kuna mwingine naye amekuja mwili wake hauko salama au unahitaji tuombe kwa ajili ya ndugu yako, unaweza ukaja. Wewe ni Mungu wetu, unayeweza. Imba wewe Yesu.
Macho yako, tunaenda kulitia jina la Bwana katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu uliyeshuka kwenye tanuru ile waliotupwa Shadraka, Meshaki na Abednego, na magonjwa haya yamefanyika kama tanuru la moto katika ndugu zetu hawa na miili. E Bwana, ni wewe uliyewaokoa na kuwatoa kwenye ule moto, hali wamekuwa wazima, hali wamekuwa wazima, hali wamekuwa wazima. Nasi kwa neno lako tulilolipata asubuhi hii tunatangaza kutoka tukiwa wazima, tukitoka kwenye ibada hii tukiwa wazima, tutoka kwenye magonjwa haya tukiwa wazima, kwa jina la Yesu. Yawe mapepo, yawe mapepo, ziwe nguvu za giza, ziwe roho za kichawi, ziwe homa, ziwe maumivu ya namna zote, kwa jina la Yesu, toka njia, toka njia, toka njia, toka katika mwili huu, achia kifua chake, achia mwili wake, achia fire, rapasa, fire, rapasa, fire, rikorobo saka, toka njia, toka njia, moto, moto, moto teketezao, moto teketezao, moto teketezao, toka njia, toka njia, fire, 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 moto lao, moto lao, yes, achia, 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 toka njia, toka njia, toka njia, toka njia, sambaratika, toka kwa jina la Yesu, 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 moto, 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 moto lao, moto lao, toka kwa jina la Yesu, moto lao, achia, achia, fire, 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 hautakaa, hautakaa, Toka, sasa kutoka. Uliingia unatoka, uliingia unatoka, uliingia unatoka, uliingia unatoka. Fire! Fire! Kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto wao, kwa moto. Achia mwili huu, achia mwili uwe huru, achia mwili uwe huru, achia mwili uwe huru, achia mwili uwe huru, achia mwili uwe huru. Toka, uliingia unatoka, uliingia unatoka, uliingia kwa njia moja, toka kwa njia saba, tandika kwa njia saba, tandika kwa milango saba. Moto lao, moto lao, moto lao, fire, fire, fire mapepo, fire mapepo, fire, moto, moto, toka, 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 rudi ulikotoka, rudi ulikotoka, nenda ulikotoka, nenda ulikotoka, nenda ulikotoka, nenda ulikotoka, ta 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 ta, toka ulikotoka, na kuharakisha, na kuharakisha, na kuharakisha, na kuharakisha, power, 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 moto lao, rapapapa, riporobosaka, karabasika, ripapapapa. Asante e Bwana, asante Mungu uliye hai, asante Bwana, asante Mungu uliye hai, asante Mungu uliye hai, asante kwa uzima, ewe Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, fanya mili kuwa mizima, fanya mili kuwa salama, fanya mili kuwa salama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Walikuja wagonjwa warudi wazima, walikuja na mateso warudi salama, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwili uwe salama, mwili uwe salama, mwili uwe salama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, aende na amani yako, aende na uzima wako kwa jina la Yesu. Alikuja aende na amani, aende na uzima katika jina la Yesu. Nguvu yako na uwezo wako, e Bwana, vitokee kwa jina la Yesu. Asante Mungu kwa uaminifu wako, asante Bwana kwa neema yako katika jina la Yesu. E Bwana, amani yako iwe pamoja naye, aende mzima, aende mzima, aende mzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achia neema yako e Bwana kwa jina la Yesu, kwa uaminifu wako Mungu. Jesus.